Karibu kwenye VAR bana.
Bwana, VAR ipo
Leo tuna nini kwenye VAR? Yanga wanasemaje? Yanga Mkalaboko.
bwana. Yanga mustakabali wa kocha Pedro na Yanga uvimbe kwenye mshono.
Du, yaani umeshafanya upasuaji afu umevimba.
Uvimbe, uvimbe tena. So hiyo baada ya upasuaji ukija uvimbe, maana yake inakuwa hatari ya kidonda.
Ndio.
Ni uvimbe kwenye mshono kwa sababu takriban mechi 4 zilizopita ambazo Yanga Africans wametoa sare, acha hizi walizopata ushindi, kumekuwa na fikra mseto sana miongoni mwa mashabiki wa Yanga Africans, viongozi na mtazamo wa wapenda mpira wa nchi kwa ujumla juu ya uwezo wa kocha Pedro. Presha ile haijaishia kwa mashabiki peke yake. Presha ile imekwenda mbali zaidi kuchanja mbuga na kufika mpaka kwenye korido za maamuzi ya viongozi wa Yanga Africans, ambao pia mwenendo wa timu haujawaridhisha japo hawajapoteza mechi.
Hebu ngoja kwanza twende taratibu. Kwani Pedro ana muda gani sasa hivi Yanga?
Young Africans Pedro ameingia wakati kabla ya dirisha dogo.
Tokea ameingia.
Alikuja hapo akajiunga na timu kabla ya dirisha dogo.
Ukifanya tathmini ya ile overall percentage yake ya ushindi imekaje?
Kwa wastani hajapoteza mechi yoyote, overall percentage yake ya ushindi si mbaya sana, lakini haendani na nguvu ya timu ambayo ilikuwepo misimu iliyopita. Unajua ukipewa kazi na tajiri wanataka uifanye katika viwango vinavyotakiwa. Wakati wa mchakato, wakati wao wanapenda matokeo, wanaona unawachelewesha. Mpenda matokeo yote hapendi mchakato.
Na huu ni msimu wangapi hawa wachezaji wale wale wanakutana?
Young Africans kwa maana wachezaji wao waliowapa mafanikio katika misimu minne, karibu 60% ya wale wachezaji bado wako nao kwenye timu, wako nao kwenye timu.
Ni wale wale.
Na hicho ndio pia kinaleta kiburi kwa namna moja kwamba mbona wachezaji hawa hawa tulipata nao mafanikio, wakati huo wakati mwingine wanasema wachezaji hawa hawa kumbe nguvu sio zile zile. Hilo nalo ni tatizo. Na ndio maana uongozi wa Young Africans, Roman pamoja na Jabir, baada ya kuonekana hili limeleta pressure kubwa, leo katika kikao chao moja ya maazimio yao ni pamoja na kuangalia mazingira waliompa kazi coach, wakishindwa kunasibisha na makocha wengine huko nyuma. Unajua huko nyuma utakumbuka Gamondi mechi mbili walimtimua licha kwamba kuwapa ubingwa. Akaja atakumbukwa pia Nasri Nabi.
Kuna yule Roman nani sijui Roman.
Nabi aliwapa ubingwa akawapeleka fainali shirikisho wakaachana naye.
Ndio. Ndio.
Akaja Merudi mechi 12 kashinda moja kasare.
Sid Ramovic.
Sidi aliondoka kwa ajili ya mkataba.
Sid, okay. Ah, okay.
Sidi aliondoka mkataba.
Hivyo ni Sidi Saidi.
Side huyo huyo, Side.
Sawa.
Side. Kwa hiyo sina mta Side hivyo hivyo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo
Sidi ya Kijerumani ndio Sidi.
Side, sawa. Huyu Merudi naye mechi 12 sare moja, utakumbuka JKT ile ambayo ilirudiwa matokeo yake pia.
Ndio. Kuna wajina wangu Roman naye alikuwepo pale.
Roman nafikiri walimtimua pia baada ya kufungwa.
Hakukaa sana hiyo.
Romain Folz.
Au Roman Shirima au Romain Folz. Wajina wake akaondolewa. Coach Pedro nadhani yeye amekuja katikati ya msimu, lakini hii timu ikiwa na mapito mengi, na kwa sasa Young Africans wanahitaji sana utulivu kuliko pressure, kwa sababu timu inapitia nyakati zote ngumu katika vita ile ile inayopigana miaka yote ikiwa katika usawa. Mfano ukiangalia, ukishaona timu ya Kitanzania Roman na Jabir, unawaona wachezaji 6 mpaka 7 wazawa kwenye kikosi, iko kwenye kipindi cha anguko.
Inakaribia kunoki kama injini.
Yaani ni injini na nilio Nokia afu unaongeza oili.
Kwa nini hatuamini sana wazawa?
Tuna recent performance za wachezaji wetu wenyewe wanapokuwa idadi kubwa kwenye timu, fomu ya timu inakuwa iko chini. Tazama kocha jana cha Simba. Kulikuwa na wazawa watatu tu, Kagoma, unamtaja Kapombe na Kibabage. Rejea performance ya Simba huko nyuma, walikuwa wanapata wazawa wanakwenda mpaka wanne. Ndio timu ambayo tukaiona kama ina flop. Lakini angalia Young Africans kuna kikosi sasa hivi unakuta una wazawa mpaka 6. Kitu ambacho huko nyuma walikuwa wanaambulia wazawa wawili tu. Wakati mwingine unakuta Baka pamoja na Dickson ndio wanaanza kwenye timu.
Mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hii inatokeaje wakati wanafundishwa na mwalimu yule yule, mbinu ni zile zile, inakuwaje hawa wageni wana pick form kushinda wazawa?
Yeah. Ni quality ya wachezaji, ubora wao na maandalizi waliokuwa nayo. Lakini wakati mwingine pia inakuja uwezo wa wachezaji unapokuwa uko chini. Hata mwalimu kama alifaulu anamfundisha mwanafunzi mwenye uwezo mdogo hawezi kufanana na mwalimu uwezo. Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Na kwa sasa kwa Young Africa tukiondoa wale wachezaji ambao waliipa mafanikio sana kuwa wamepungua nguvu, bado hawa waliokuja kama mbadala wameshindwa kufikia viwango vile. Kitu ambacho pia kinaifanya timu iendelee kufanya kazi ya injini ya tani 7 anabeba mzigo wa tani 25. Hiyo ndio pia inaleta ugumu kwenye timu, na ndio maana maamuzi sasa ya moja kwa moja ya viongozi kumwelekezea nguvu Pedro kwamba ana shida. Ndio maana katika mkutano wao leo wameweka huo mkataba wa uvimbe kwenye mshono kwamba sasa
Kalaboko hapo, nikuulize tu, unadhani hii si ndio itazidi kumweka under pressure? Je, ni sawa kumfanyia hivyo kwa sababu yeye ndi kwanza amekuja na makocha wote, hata yule Romain Folz hakupata muda wa kutosha, lakini ile pressure sasa ya mashabiki na nini kwamba tuna lose, tuna lose, na watu sababu ni kwamba hawataki ku lose.
watu wataki kuruhusu, na ndio maana management imeketi naye leo Kumpa baadhi ya masharti ambayo yatakuwa nafuu kwake kwenye utendaji wa kazi, lakini pia kutoa wepesi kwa mashabiki kuelewa. Unajua mpira timu zinaongozwa na mashabiki na hata viongozi asili yao ni mashabiki. Kwa wakati mwingine mnapokuwa linatokea tatizo lazima lionekane lipo katika shida gani. Kwa mfano kwa sasa hivi Yanga kama tatizo ni kocha, sasa hivi watu wengine wanakumbuka kwamba hata Roman walimuonea.
Romain Folz, yeah.
Hata Romain Folz basi walimuonea. Mbona kama matatizo yanajirudia eh? Maana mwanzo akasema timu yake kama uvivu, mara ina watu wanakwenda mbali wanasema hatuoni ile fitness ya wachezaji. So kila timu inayofungwa haina fitness. Kwa sababu kwa timu inafungwa kwa sababu ya tactical experiment ya timu unaocheza nayo. Sasa nini ambacho kinatazamika sasa na kwa Pedro? Pedro anahitajika utulivu, ndio maana management ya Yanga moja kwa moja imeogopa kumfungulia mlango wa kutokea.
Anza katokea dirishani.
Hasa dirishani ndio hiyo ya kwamba tuje mezani tupeane masharti. Na leo ndio huu mkataba sasa wa uvimbe kwenye utosi.
Masharti yanasemaje?
Masharti ni pamoja na kuelezana performance ikiwa hivi kwenye mechi kadha hivi. Sababu mwanzo tunataka kumpa mtu timu, sababu tunakupa timu tunataka ubingwa, tunataka nini? Mambo hayaendi.
Kwa maana yake sasa ana idadi ya timu, ana idadi ya mechi.
Hesabu ya mechi zikapewa mechi. Kapewa mechi.
Hiyo pressure yake kubwa hiyo.
Wakati mwingine nzuri inaweza kuongezea namna ya kufanya kazi kwenye pressure. Unajua kwenye pressure kunaongeza kufanya kazi, lakini pia unaweza kuharibu kazi.
Unaweza kujititimua afu karibu mambo.
Ukaharibu kazi,
Kujititimua sana unaweza ukafanya mambo mengine yakatokea.
yakaharibika. Lakini pengine mtu mwingine ukampa pressure ndio akapata utulivu mzuri. Na ndicho ambacho kimetokea kwa Excom Young Africans na Pedro. Leo mkataba wao ndio huo bwana, uvimbe kwenye utosi.
Hii sio kama ngoma inaenda kunoki, labda wachezaji wao wamekaa msimu mingi nani? Mkalaboko.
Hiyo ina nafasi lakini bado haijafikia hicho kiwango cha kuona timu ifanye vizuri. Kwa sababu Yanga hii kwa msimu huu haijafungwa hata mechi moja bado. Na timu yao inapitia kwenye tactical throwback. Wana wachezaji wenye majeraha ambao walikuwa regular starter kwenye timu. Kwa hivyo vitu vyote pia ni ngumu kumhukumu mwalimu wakati first 11 yako wengine wana majeraha. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mwalimu tu kwa hilo. Kwa wakati mwingine lugha za mashabiki na lugha za viongozi wa mpira lazima viwe na jicho tofauti kwenye hili. Ndio maana unaona viongozi wa Yanga wamekuja na jicho tofauti. Japo wengi wataka aondoke, inatosha, inatosha.
Sawa. Mkalaboko, ingekuwa wewe. Bwana, ingekuwa wewe.
Ndo Pedro au?
Ingekuwa wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi. Ungemwacha Pedro ama ungemalizana naye ndani ya siku chache?
Nisingemwacha, ningebaki na Pedro bado kwa sababu kuna makosa mengine sio ya Pedro. Wakina Okero hajasajili Pedro. Kawakuta pale. Au wakina Mudathiri ambao mfano msimu huu Pacome katoka kwenye majeraha.
Okeo ni matokeo ya AFCON.
Mchezaji huyo yuko kwenye fomu. Unamtaja Mudathiri katoka kwenye majeraha. Mchezaji hawezi kuwa kwenye fomu.
Asante sana Mkalaboko, tutarudi baada ya matangazo.
EFM.